I am back. For those of you who are asking, kwani alikuwa ameenda? I have been away for a couple of months. Nilikuwa nimetravel kidogo, nikaenda kusalimia madhe, but now I'm back. For everybody who called, texted, kuniangalia vile niko, kunijulia hali, asanteni sana. You guys are truly your brother's keepers. So today I'm going to tell you a story about my recent travels. Vile nilifungiwa huko Thika Road, masaa za curfew. We, usicheze na serikali. Sasa vile kuli happen, nilikuwa nimeenda raundi mwendano huko Thika Road. Nikachelewa. Mi hata sikuwa najua ni saa ngapi. Ndio mimi huyo kwa highway Thika Road nimeenda. Nikaona askari ndio wale huko wameanza kuset up roadblock. Sasa mimi nikafikiria ni kusimamisha, wanataka kusimamisha watu wawatoanishe. Si nikakaribia roadblock na nikasimama. Sasa mimi juu ndio nilikuwa gari ya kwanza kusimama. Huo karao akakuja, madam mpole sana. Akakaa akaniambia, "Eh, mzee, nisaidie na funguo." Nikashangaa, ya gari ama ya kwangu? Askari akaniambia nisaidie na kifunguo ya gari na tafadhali usifanye jokes, umevunja sheria. Nikamuuliza sheria gani tena? Askari akaniuliza sasa ni saa ngapi? Nikamwambia ni saa 2 na dakika 2. Akaniambia bas, hii ni masaa ya curfew, unafaa kuwa nyumbani. Ha, nikakumbuka, woi, kuna curfew huku. Nikamwambia na kama naishi hapa, kaa niko nyumbani saa hii. Akaniuliza uko nyumbani kwa barabara? Hapa unaishi hapa? Eh, kaa naishi hapa na niko nyumbani. Huyu karao alitingisha tu kichwa akasema, we naona tutasumbuana, wacha nikuitie mwenye mtawezana. Akaita mwanaume. Woi, mashida zikanianzia hapa. Sasa vile niliona karao mwanaume mwenye ameitwa tunatoshana, nikajua woi, hapa lazima katambe. Nikachukua mask nikavaa. Karao vile alikuja hata hakutaka kuongea na mimi. Alikuja tu, ati unakataa kupatiana funguo. Alinishikia hapa, hapa hivi, aliingisha mkono hivyo akatoa seatbelt. Akanishikia hapa. Gari yangu ni ndogo na mimi ni mkubwa. Na mimi hufikiria kila siku lazima nifungue mlango ndio nitoke. But on this particular day nilitoshea kwa dirisha. Alinivuta tu hivyo mara moja. Fua! Nilijikuta nje. Ndio mimi huyo nimeanza kuzusha. I know my rights. Ndio ma keyboard warriors wametoka na masimu wameanza kurecord. By the way, hata kuna video yangu ina trend huko kwa mitandao. #MosesKirori. Tafuteni, mtaipata. Hao wenye wana record nimeanza kuwaita. Simkuje tupiganie haki zetu. Haki yetu. Simkuje. Hakuna mtu anakuja. Mimi naendelea kutandikwa makofi hapa na karao nawaambia simkuje. Hawasikii mpaka nikasema kaa jua kali.
Nawaita na mnakata, nawaita na mnakata.
What happened next was almost like magic. Kumbe ule karao wa kwanza, the madam, ashaingia kwa gari, amechukua kifunguo na ameona simu yangu iko tu hapo karibu na dashboard and my mother is calling. Kuna picha muaga nimeweka ya madhe, so when she's calling inaonesha. Akakuja nayo, akaambia makarao, hey, mamake anampigia. And what happened was amazing. Everybody stopped. Napigiwa na mamangu. A mother is calling. Kila mtu akasimama, akangoja nichukue simu na niongee na madhe. It was amazing. And the first question that my mother had for me was, are you okay? Uko sawa? Nikamwambia ya, niko sawa, lakini hapa hivi ni fracas kidogo. Nimesimamishwa na askari juu ya masaa ya curfew. And the next thing she said was, I knew it. I felt it. I knew something was wrong. That is a mother's instinct. And the amazing advice that my mother had for me on that particular day was calm down, usijipige kifua, usigombane nao kwa sababu wewe nakujua. Nikafikiria tumemalizana, mimi niende zangu nyumbani, but karao akaniambiaje, not today brother. Tunakaa hapa mpaka curfew iishe. Tulikesha mpaka wakawasha moto. Saa hii ni mabeshte wangu wote, hata wananifuata hapa. Wanasemanga jamaa wa TikTok. So I make this video today in celebration of my own mother, the mother of my kids, every mother out there. Asanteni sana. Because a mother's love is unconditional. Kwa sababu only mothers really love their children unconditionally. Hawatakagi kujua kama umekosea ama hujakosea, they will still shower you with love. Only a mother can do that. Because in this instance, assuming my father was still alive, God rest his soul, I know exactly how he would have reacted. This is how my father would have reacted. I can see him, I can picture him sitting on that seat that he used to love so much. Anaambiwa, Nimeshikwa na askari kwa sababu niliviolate curfew. This is my father reacting to that news. Nĩkũ arathiĩ ũtukũ na nĩ aramenya kwĩna curfew. So happy Mother's Day to all mothers. Thank you for your unconditional love. You know where to find me. Moses Kirori is the name. @MosesKirori is the user handle on all social media platforms. Till next time.